Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea. Ikumbuke kwamba mechi iliyoko mbele ni mechi ya ngao ya jamii ambayo watakwenda kuwakutanisha vigogo wawili wote wakubwa Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sport Club, huku Yanga akiwa ndio bingwa mtetezi katika taji hilo. Katika msimu uliopita aliweza kuchukua yeye, sasa analitetea taji hilo. Ikumbuke kwamba kikosi ni kipya pamoja na kocha ni mpya. Sasa kocha huyo ameweza kutangaza kikosi chake kipya ambacho kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa dhidi ya Simba Sport Club katika ufunguzi ule wa ligi, ambapo majembe yote yamepata nafasi ya kuweza kuanza, wale wote unaowakubali, wale wote ambao uliwaona katika kilele cha wiki ya wananchi, sasa wameweza kupangwa na kupata kikosi kimoja kikali zaidi. Ni kina nani hao? Utakwenda kuwajua wote hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wameendelea kuweza kukifanya. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu. Klabu ya soka ya Young Africans imeweza kuweka hadharani kikosi chake ambacho kitakachokwenda kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mapema kabisa katika mchezo wa ngao ya jamii, ambapo ukiweza kushuhudia shughuli yao ikiendelea kuwa nzuri zaidi, ambapo bila kupoteza wakati mimi nikutajie kikosi ambacho kinachoanza katika mchezo huo. Golini anaendelea kusimama mtu mzima, hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu bora wake, ni moja kati ya watu ambao wameendelea kuweza kuonyesha ubora mkubwa kweli kweli kwenye eneo lake la ulinzi. Amekuwa na mwendelezo mzuri, nafasi yake amekuwa akiweza kuitumikia vyema, na ndio maana mwalimu mpya Romain Folz ameendelea kuweza naye kumwamini kutokana na ubora ambao yuko nao Diarra. Ikumbuka kwamba Diarra akiwa golini si golikipa tu peke yake, bali anaongeza idadi ya wachezaji uwanjani, kwani ana uwezo wa kutumia miguu yake vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye hilo swala yeye hana mpinzani, unaona bana. Katika nafasi ya beki namba 2 anasimama si mwingine bali ni Israel Patrick Mwenda. Unafahamu shughuli yake, ameendelea kuweza kuwa na mwenendo mzuri kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Mwalimu anaona kabisa kwamba nafasi hiyo anapaswa kuweza kusimama Israel Mwenda kutokana na kazi kubwa ambayo anayoifanya. Msimu uliopita alikuja kwenye kikosi cha Young Africans kwa mkopo, lakini baadaye Yanga wameamua wampatie mkataba wa kudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakalo endelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans. Lakini katika upande wa beki namba 3 anasimama Mkongomani Issa Shadrack Kiboko. Anafahamu ubora wake, amekuwa na mwenendo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans, ukiweza kushuhudia kasi, mwendo, maarifa mguuni, namna ambavyo anajua kuwatoka mabeki, namna ambavyo anajua kupandisha mashambulizi. Ni shughuli kubwa ambayo mwalimu ameweza kumpatia Issa Shadrack Kiboko katika upande wa kushoto kuhakikisha kwamba maadui zake wapate nafasi ya kuweza kupumua. Ikumbuke ya kwamba katika nafasi hiyo pia yupo Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo hapa nazungumzia Anaye pia ataweza kupata nafasi ya kuja kuweza kulikamilisha jambo hilo, yani akitokea sabu, unaona bana. Kwa hiyo utakwenda kulishuhudia hilo pindi mwalimu pia akimpa nafasi Zimbwe Junior katika namba hiyo. Lakini katika upande wa beki namba 4 anasimama sehemu nyingine bali ni Ibrahimu Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye anajitoa sana, unaweza ukasema hivyo. Ana nguvu, ana maarifa, ni moja kati ya mabeki ambao si rahisi na si kawaida, unaweza ukampita kutokana na ubora ambao yuko nao. Amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa kwenye nafasi yake hiyo ya beki namba 4, huku beki namba 5 akisimama sehemu nyingine bali ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na mwenendo mzuri kwelikweli na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, na mwalimu ameona kabisa kwamba kuna kitu cha ziada kabisa kuweza kukiweka na kuweza kuongezea ubunifu zaidi kwenye kikosi chao. Kwa hiyo namba 5 anasimama Dickson Job, huku namba 6 sasa hapa anasimama si mwingine bali ni Musa Bala Conte. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, akiweza kuchukua mikoba ya Khalid Aucho. Nafahamu kwamba Khalid Aucho alikuwa akiweza kuitumikia vyema kabisa namba hiyo, na kutokana na kile kilichofanyika akafanyika mabadiliko akatua Bala Conte. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuweza kuwaonyesha wanayanga kile ambacho yuko nacho zaidi hata ya kile ambacho walichokuwa kikiamini kwamba Aucho ndio kiungo mkabaji bora kuliko yoyote Tanzania. Lakini katika upande wa namba 7 sasa hapa unakutana na mtu mzima, si mwingine bali huyu ni Celestini Ecua, moja kati ya watu ambao wameweza kuonyesha ubora mkubwa kwelikweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ukiweza kushuhudia namna ambavyo shughuli yake inakuwa ni kubwa, namna ambavyo watu wameweza kuona ubora wake. Ni moja kati ya wachezaji machachari hatari katika lango lako. Ukiweza kumwachia nafasi kidogo tu unaweza kukuta maumivu kutokana na ubora ambao anauonyesha akiwa kiwanjani. Kwa hiyo atakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea katika nafasi hiyo ambayo ameweza kupewa. Lakini katika upande wa namba 8 utakutana na Mudathir Yahya akisimama vyema kabisa kuweza kusimamia shughuli yake vizuri kabisa. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wanakaba kweli kweli, wana uwezo pia kutoa pasi, wanaweza pia wa kufunga. Kwa hiyo Mudathir Yahya ataendelea kuweza kuwapigia simu wale wote ambao atakaoamua kuwapigia, pengine anaweza akawapigia Simba wakipokea imekula kwao, unaona bana. Lakini pia katika upande wa namba 9 anasimama si mwingine bali atasimama Prince Mpumelelo Dube akianza katika kikosi hicho. Mwalimu ameona cha kitofauti na kuendelea kuweza kuamini Dube aanze katika mchezo huo. Unafahamu kwamba huu ni mchezo wenye hesabu nyingi kweli kweli. Lakini katika upande wa namba 10 anasimama si mwingine bali huyu ni Profesa wa boli Pacome Zouzoua akiendelea kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Ana uwezo wa kutokea maeneo mengi, anaweza kusimama kama hapa nazungumzia wakati mwingine kama namba 11, kama namba 10, anaweza kutokea pembeni kama namba 7. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupa kile cha kitofauti zaidi. Kwa hiyo atasimama hapo, lakini namba 11 atasimama si mwingine bali ni Clement Mzize akiweza kupokezana na Celestine Ecua. Watakuwa wanabadilishana, huyu atakuwa akienda upande wa namba 7, mwingine ataenda upande wa namba 11. Yani ni kuwachanganya tu namna kuweza kubadilisha ili mradi timu iweze kupata ushindi zaidi. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Mabadiliko ni makubwa na wachezaji wazuri wengi bado wapo. Kwa hiyo benchi itakuwepo na wachezaji wengi, kutakuwepo na kama akina Mohamed Hussein Shabalala, kutakuwepo na watu kama akina Mamadou Doumbia, Kouma na wengine kibao ambao wapo katika nafasi ambayo kila mmoja anatamani kuweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo hiki ndio kikosi ambacho Young Africans wamekiandaa kwa ajili ya mchezo huo mkubwa, mchezo ambao huo unabeba hisia za watu wengi sana kuhusiana na kile ambacho huwa kinakwenda kutokea. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.